Katika jina la Yesu, amen. Kwa niaba ya mchungaji Paul Masatu ninawasalimu kwa jina la Yesu. Hili ni darasa lake, lakini kwa sababu amepata udhuru kwa Jumapili hii ameniomba nimshikie, lakini amenihakikishia jambo moja: sisi asilimia kubwa ya darasa ni walimu, kwa hiyo tutajifunza kwa pamoja. Na tunamshukuru Mungu kwa neema yake, kwa sababu mwalimu amefundisha somo hili kwa kina sana na amefanya research ya kuona wanafunzi kwa kiasi gani wanaelewa. Inaonekana wanafunzi wengi wamelielewa sana somo. Wangapi wamehudhuria angalau vipindi vitatu kwenye darasa hili? Nani anaweza akatutajia kichwa chetu cha somo kinaitwaje? Unaweza ukasimama tu, alafu naomba Mike atatusaidia kututajia kichwa cha somo. Nataka tuthibitishe kile ambacho mwalimu amekisema. Nani anaweza kutuambia kichwa chetu cha somo kinasemaje? Weka tu mkono juu. Naona swali langu bado halijaeleweka. Wangapi angalau wamehudhuria mara tatu kwenye darasa hili? Weka tu mkono juu. Mbona mikono imepungua? Haya, tunaomba Mike hapa, mtumishi wa Mungu atukumbushe. Ni hapa mbele kabisa. Atukumbushe kichwa chetu cha somo na kiandikwe hapo ubaoni.
Kukua kiroho.
Ukuaji wa kiroho. Haya, tuna somo letu linaitwa ukuaji wa kiroho. Kama hata mimi nilikuwa kwenye darasa, mwalimu alisema tunapozungumzia kwa habari ya ukuaji wa kiroho kuna aina kama mbili hivi za ukuaji wa kiroho, na tukasema aina ya kwanza ya ukuaji wa kiroho, au mwalimu alituambia ukuaji wa kwanza wa ukuaji wa kiroho tulisema ni kubadilika kitabia kutoka kwenye tabia ya asili. Kubadilika kitabia kutoka kwenye tabia ya asili. Na aina ya pili, mwalimu alisema aina ya pili ya ukuaji wa kiroho, au tunapozungumzia ukua kiroho tunazungumzia kwa habari ya ukuaji wa mtu wa ndani. Mwamini anao utu wa ndani, lakini kunao utu wa nje. Nataka tusome mistari tu michache kabla sijaenda kwenye kile ambacho mwalimu amependa hasa leo tukijadili kwa kina. Jambo la kwanza ambalo nataka tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 mpaka wa 15. Alafu baadaye tutaangalia kwenye kitabu cha Wagalatia. Baadaye tutaangalia kwenye kitabu cha Wagalatia, lakini tuanze na hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 na 15, alafu baadaye tutaangalia na vitabu vingine. Karibu msomaji ambaye anaweza kutusaidia kusoma.
Inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake.
Inasema,
Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 14 Inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya roho.
14 na 15. Okay.
Kwa jinsi ya rohoni.
Sawa. Kwa hiyo mwalimu alituambia mwanadamu mwenye tabia ya asili ambaye ni mtu hajaokoka hawezi kuyapokea mambo ya roho. Kwa sababu gani? Yanatambulika kwa jinsi ya roho, lakini kwake yeye kwa sababu sio wa kiroho, mambo hayo yanaonekana ni upuuzi. Lakini tusome pia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 2 kuangalia kwa habari ya mambo ya kiroho haya na tabia zake.
Inasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo.
Inasema, lakini ndugu zangu,
Naliwanyeshwa maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza Naam, hata sasa hamkiwezi.
Sawa. Huyu Paulo anaongea na kanisa la Korinto. Anawaambia kwa sababu ya uchanga au utoto wa kiroho, asema aliwanywesha maziwa, hakuwalisha chakula kigumu. Kwa nini? Asema kwa sababu hamkiwezi. Kwa lugha nyingine ambacho Paulo anataka kutuambia, hata katika hali ya kawaida ya kibinadamu kuna umri fulani wa mtoto huwezi kumlisha ubwabwa au huwezi kumlisha ugali. Manake ananyonya maziwa ya mama ama ananyweshwa maziwa ya ng'ombe. Na sitaki tuende mbali sana. Leo tunataka tupige hatua kidogo, sababu haya ndiyo mambo ambayo mwalimu alianza nayo. Leo tunataka tuangalie pale ambapo tuliishia toka kwenye wiki iliyopita. Tuna mambo manne ambayo tumekuwa tunayajadili kwa habari ya ukuaji wa kiroho. Nani anaweza akatuambia mambo haya manne? Jambo la kwanza ni lipi ambalo tumeshalijadili kwa habari ya ukuaji wa kiroho? Wanafunzi waliokuwepo wiki iliyopita, mikono juu. Wow, mtumishi wa Mungu Nixon, mambo gani ambayo tumekuwa tunayajadili manne kwa habari ya ukuaji wa kiroho au ambayo yanakuwa ni kama kizuizi cha kukua kiroho? Karibu pale Mike atusaidie ili tuanze pamoja. Uzuri ni wote wanafunzi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vizuizi vya ukuaji wa kiroho tuliangalia tabia za mwili.
Aha.
Tuliangalia tabia za mwili lakini na mafundisho potofu. Yes.
Ni mambo mawili tumeyakumbuka, eh?
Haya ambayo mimi nayakumbuka.
Asante sana. Mwingine nani anaweza akatusaidia? Mtumishi wa Mungu ametusaidia mawili kwa habari ya kwamba matendo ya mwili au dhambi, lakini jambo la pili ametuambia kwa habari ya mafundisho potofu. Tunayo mambo manne, baada yamesalia mawili. Kuna mkono hapa mbele. Hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo mengine ni la kwanza ni maisha yasiyo na nidhamu.
Maisha yasiyokuwa na mpangilio au nidhamu.
Ndiyo.
Maisha yasiyo na nidhamu.
Lingine ni masumbufu ya maisha.
Lingine ni masumbufu ya maisha.
Lingine ni nguvu za giza.
Lingine ni nguvu za giza.
Ni hayo tu.
Okay, jamani, makofi kwa Yesu kwa ajili ya wanafunzi. Darasa limekaa vizuri sana. Sasa tunataka tusome mistari ambayo tunataka tujadili kuhusiana na hayo mambo, kwa maana tusiposhughulikia vizuizi maana yake hatutakuwa kiroho. Njia ya kwanza ili tukue kiroho lazima tushughulike na nini? Na vizuizi. Aha. Na mwalimu alituambia kutoka kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 tunaweza kuona kwa habari ya matendo ya mwili au dhambi. Hicho ni kizuizi kikubwa sana kwa ukuaji wa kiroho. Matendo ya mwili au dhambi. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 nasema, basi nasema, enendeni kwa Roho,
Inasema, basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Sasa nataka tutumie tafsiri mbalimbali ili tuweze kuelewa vizuri kile ambacho Biblia inatusema tuenende kwa Roho. Tafsiri zingine zinasemaje? Mimi nitasoma kwenye tafsiri ya Neno, na mshukuru Mungu leo baba yetu Bishop yupo na ana tafsiri za kutosha, atatusaidia ili tung'amue kuenenda kwa Roho ni nini. Tafsiri yangu ya neno kwa neno inasema, kwa hiyo nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Hii haina tofauti na ile ambayo tunaisoma ya tafsiri ya siku zote. Naomba maiki kwa baba yetu hapa atusaidie kwenye tafsiri, atusome kwa urahisi. Mama mchungaji sio muoni, yuko nyuma kule.
Ngoja nimsaidie.
Sawa.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, nasoma kutoka tafsiri ya Tusome kwa Urahisi. Biblia inasema hivi, no. Hivyo nawaambieni, ishini kama Roho anavyowaongoza. Hapo hamtatenda dhambi kutokana na tamaa zenu mbaya.
Okay. Kwa hiyo naweza kuona hapa, hii tusome kwa urahisi, imekaa vizuri. Ishini kama Roho anavyo waongoza.
Waongoza.
Asemi tu kuenenda, asema ni kuishi. Manake ni tendo la kila siku. Unapoamka Roho wa Mungu anafanya nini? Anatuongoza. Na matokeo yake anasema hatutatenda dhambi ambazo zinatokana na tamaa mbaya. Kwa hiyo kama ambavyo mwalimu amekuwa akifafanua, anasema sisi tuna mwili na roho, na hivi vitu viwili vinapingana, kwa lugha nyingine vinashindana. Sasa asema kama hatuta
Nataka nisome kutoka kwenye Habari Njema.
Kwenye Habari Njema. Sawa, karibu.
Habari Njema kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 16 anasema hivi. Basi nasema hivi, mwenendo wenu na uongozwe na Roho.
Yes.
Ninyi hamtafuata tena tamaa za kidunia.
Okay. Kwa hiyo hapo mwenendo, bila shaka mwalimu wangu atakubaliana na mimi, maana anasema hapa juzi amenibatiza jina zuri sana Nixon. Naitwa Peter David Matthew Maduhu. Mwalimu wangu atakubaliana vizuri kwamba nasema arudie baba yetu kusoma, alafu nielezee kile ambacho nataka kusema kwenye Habari Njema, mstari wetu huo kurudia.
Anirudie. Basi nasema hivi, mwenendo wenu na uongozwe na Roho, nanyi hamtafuata tena
Basi nasema hivi, mwenendo wenu na uongozwe na Roho, nanyi hamtafuata tena tamaa za kidunia.
tamaa za kidunia.
Kwa hiyo bila shaka mwalimu wangu atakubaliana, mwenendo ni tabia. Aha. Tabia zetu ziongozwe na Roho. Maanake kuna kitu fulani hivi, mi sio mtaalamu wa kuchora, lakini nafahamu tu kwa kuelezea. Wale wakulima huwa ambao wanatumia ng'ombe wale maksai, aha, huwa kuna kitu kinaitwa nila ambayo inasababisha hawa ng'ombe wawili hata kama hawataki kulima wanaweza wakalima, kwa sababu kuna kitu cha kuwafanya kwanza wakae pamoja, lakini kitu cha pili wawe na mwelekeo mmoja. Kichwa kitaelekea upande mmoja, hatuwezi, akitaka kwenda huku atamvuta na mwenzake aende huku. Sasa Paulo anachotaka kutuambia kwamba maisha yetu yasipounganishwa na Roho, kama vile nila ambavyo wale ng'ombe wawili wanaunganishwa shingoni wakakokota jembe au kusukuma mkokoteni, ndivyo ambavyo hatuwezi kutembea kwenye mwelekeo wa tabia ya kiroho. Kwa nini? Asema kwamba kuna vitu fulani vinavyotuvuta kwenda upande usio sahihi ambavyo vinaitwa tamaa za mwili au dhambi. Kwa hiyo hapa leo tunajadili kwa habari ya kizuizi cha kwanza cha ukuaji wa kiroho kinachoitwa dhambi au matendo ya mwili. Sasa swali ambalo takiwa sisi tulijibu sasa hivi kulingana na maandiko ambayo tumesoma, mstari unaotuongoza sisi tunapaswa kufanya nini ili Roho atuongoze? Maana kuna wajibu ambao ni wa kwetu sisi. Kwenye tafsiri yetu ambayo imezoreka sema Basi nasema enendeni, maana yake hii ni amri. Paulo anatuonyesha hii ni amri, enendeni. Maana yake uwezo huo upo kwetu sisi. Uwezo wa kuenenda kwa Roho upo kwetu sisi. Sasa ili uwezo huu sisi ufanye kazi ndani yetu, tunapaswa tufanye nini ili Roho wa Mungu atuongoze? Tukijibu hilo swali tutakuwa tumeelewa vizuri sana kwenye hicho kipengele cha kwanza. Sasa nataka niruhusu, na hata kama una maandiko mengine ya kujazia, kutetea hoja yako, tufanye nini ili tuongozwe, tuishi kwa mwongozo wa Roho, tusiishi nje ya mwongozo wake. Wajibu wetu sisi ni upi? Tunatakiwa kuwajibika kwenye lipi ili Roho wa Mungu atuongoze, ili tusipate matokeo hasi? Maana nje ya kuongozwa na Roho kuna asilimia nyingi za kupata matokeo hasi. Ndio tunarudi kwenye matendo ya mwili na kitu kinachoitwa dhambi. Sasa haya maswali nani majibu tunayo sisi wanafunzi. Hapa mwalimu leo ni kiongozi tu, anatoa mwongozo, lakini sisi ndo tunaendelea na mchakato. Naomba mmoja ambaye ana majibu anyoshe mkono juu, alafu tuambie. Nyuma kwa Nixon, mtumishi wa Bwana Evangelist Nixon anayo majibu. Tuanze kuchakata. Hapa ndo tupo kwenye mchakato sasa.
Amen. Nashukuru kwa ajili ya kuanza mchakato
Ya
wa nini muamini afanye ili aongozwe na Roho.
na Roho. Yes.
Tafsiri ya kuongozwa maana yake aufanye yaliyo mapenzi yako isipokuwa yeye kataka. Huwezi ukaongozwa na Roho ambaye hauna, na huwezi ukawa na Roho ambaye hujampokea, na huwezi ukampokea Roho ambaye hujawa tayari. Yafuatayo ni haya. Walioongozwa na Roho kuanzia kile kitabu cha Matendo ya Mitume waliitwa na Kristo kama wajumbe na mawakili wa siri za Mungu. Yesu akawaambia enendeni ulimwenguni kote. Wakati amewaambia enendeni, kabla wajaenda akasema msiondoke hapa mpaka mtakapopokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu akiwajilia juu yenu, mtapokea nguvu ya kuwa mashahidi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwa walipokuwa katika lile eneo hawakungoja kwamba wamesubiri wanapiga story. Walikuwa katika nyumba ya maombi wakiomba. Mazingira waliokuwepo yalimprovoko Roho Mtakatifu kuwashukia. Kwa hiyo moja, wajibu wa muamini ili aweze kuongozwa na Roho, lazima akae kwenye mazingira yanayoweza kusababisha yeye apokee Roho Mtakatifu, kwenye umoja pamoja na kundi la waaminio. Mbili, katika hali ya maombi. Tatu, kilichofuata kwenye Efeso sura ya 5 mstari wa 18 anasema mjazwe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walivyokuwa mahali pale wakiomba ndipo wakajazwa na Roho Mtakatifu. Maana yake huwezi ukaongozwa na Roho Mtakatifu ambaye hujamjaa. Utakuwa unataka kufanya jambo fulani, unasema kama Paulo anasema lile ninalotaka kulifanya silifanye. Kwa nini? Kwa sababu kiwango cha Roho uliyempokea hakijafurika kwa namna ambayo kinaweza chenyewe kukuongoza katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo moja, kukaa katika mazingira ambayo yanachochea uwepo wa Mungu, lakini mbili, maombi. Tatu ni kuhakikisha umejazwa na Roho Mtakatifu. Ukishajazwa huwezi ukashindana naye, yeye ataanza kukuongoza. Unaweza ukakaa sehemu wanaongea mambo machafu machafu, ghafla unasikia hupendi yale mazingira, unaondoka katikati yao. Unaweza ukakaa na watu ambao unaona kama wanakuvuta kwenye mambo mabaya mabaya, lakini una mafuta yanayokutenganisha nao marafiki, unasikia ndani kabisa wa watu sio watu sahihi. Kwa hiyo ili uweze kuongozwa na Roho, sharti ujazwe na Roho Mtakatifu. Maana yake mtu akisha mpokea Yesu Kristo anapokea Roho Mtakatifu, lakini sio kwamba amejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni jambo moja kumpokea Roho Mtakatifu, ni jambo lingine kujazwa Roho Mtakatifu.
Ukijazwa na Roho Mtakatifu, automatic utaongozwa na Roho Mtakatifu. Maana yake nguvu ile ya kiroho inakuwa inazidi nguvu ya kimwili. Ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu utaomba, ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu utahubiri, na ukiwa unahubiri kwenye jamii unayoihubiria huwezi ukaishi maovu mahali pale unapohubiri Kristo. Kwa hiyo namna ya kuongozwa na Roho ambayo unaweza kuisema mimi nayoiona ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa mujibu wa Efeso 5:18, msilewe kwa mvinyo bali mjazwe na Roho Mtakatifu. Mfano gani? Mtu akishalewa anatembea kama pombe inavyotaka. Anaweza akatanua barabara nzima hata kama anaendesha gari. Anaenda kushoto, anaenda kulia. Sio yeye anayeishi bali Keivanti ndani yake ndio inamwamuru kwamba bwana nenda kushoto, nenda kulia, ongea hiki. Mtu mwingine anaweza akasema hivi, jana kweli mimi ndo niliongea ya mambo, kwa sababu alilewa kwa mvinyo. Kadhalika ukijazwa Roho Mtakatifu unaweza ukajiuliza, hivi mimi nilishindaje hili jaribu? Nilijuaje kwamba huyu kijana hakuwa mtu sahihi? Nilijuaje kwamba ya mazungumzo yalikuwa yafai? Hivi niliponyokaje kwenye mafundisho potofu ya namna hii? Hivi niliwezaje kujua kwamba fulani ni nabii wa uongo? Hivi niliwezaje kujua kwamba kwenda disco ni dhambi? Vingine haukufundishwa, ila kwa kujazwa na Roho Mtakatifu unakuwa na nguvu inayokuendesha kuenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen. Asante kwa mchango wa mtumishi wa Mungu Nixon. Nixon yeye kama nimemwelewa vizuri, mkazo mkubwa ni kujazwa Roho. Yaani jumla ya maelezo yake yote ukiyajumlisha, mkazo mkubwa ni kujazwa Roho Mtakatifu. Sawa. Swali katika hilo swali la kwanza tu, bado tuko kwenye mtu afanye nini ili aongozwe na Roho. Swali la pili nataka kujiuliza kwamba kujazwa tu na Roho Mtakatifu peke yake inatosha mtu kuongozwa na Roho? Kweli kwamba wote waliojazwa Roho Mtakatifu wakawa wamejaa bila kuwa na kitu kingine, waliishi maisha bila ya kutenda dhambi? Aha. Wow. Kwa hiyo maswali yanaendelea kuzaliwa. Kwa la kwanza tunaweza kuchukua ile point namba 1, mtu afanye nini? Mtumishi wa Mungu ashasema ajazwe Roho Mtakatifu. Lakini pia namshukuru kwa sababu amesema hivi, mtu akiokoka, kile kitendo cha kumpokea Yesu Kristo, tayari Roho wa Mungu anakuwa ameingia ndani yake. Inamaanisha nini? Maana yake hakuna mtu ambaye anaweza akawa ameokoka ndani yake ni empty kabisa, hana Roho Mtakatifu. Sawa? Kwa namna ambavyo mimi nimemuelewa. Okay, sasa mtu huyu ambaye ana Roho Mtakatifu hajajazwa kabisa, naweza tukapata swali lingine. Je, yeye hawezi kuongozwa na Roho mpaka ajae? Kwa hiyo tunataka tuendelee kutanua wigo wa kujifunza, kwa sababu tunatafuta njia ya sisi kuongozwa na Roho. Swali la kwanza tumesema hapa, tumetengeneza kwenye pointi namba 1. Je, kujazwa tu Roho Mtakatifu peke yake inatosha mtu kuongozwa na Roho? Swali la pili, mtu ambaye ameokoka na Roho lakini hajajazwa akajaa kabisa, Roho aliyoko ndani yake hawezi kumuongoza. Kwa hiyo tunataka kwanza haya maswali mawili kutoka kwenye ile pointi yetu ya kwanza. Neema, naona Neema kama unatafakari sana. Bado unatafakari? Hauna mchango? Bado unatafakari? Jamani, nani anataka kutusaidia? Kuna mkono huko? Hata kama tukijadili pointi moja sio mbaya, lakini tupate solution, kwa sababu kumbuka, kizuizi cha kwanza ni matendo ya mwili au dhambi. Sasa tunataka tujinasue hapa, tunatoka vipi hapa? Karibu mtumishi wa Mungu, fanye nini? Nani, tuko kwenye kujazwa Roho Mtakatifu peke yake inatosha mtu aongozwe na Roho, hahitaji kitu kingine. Twende kwenye pointi ya pili.
Amen. Nianzie pale ambapo tulipoanza kwamba mtu asipojazwa na Roho Mtakatifu maana yake hawezi kuongozwa na Roho. Jibu lake ni ndio, kwa sababu huwezi kuongozwa na kitu usichokuwa nacho.
Roho Mtakatifu kama hayuko ndani yako, maana yake hawezi kukuongoza. Na Roho Mtakatifu kabla ya kujazwa, maana yake kabla ya kuamua kuongozwa na Roho, cha kwanza lazima kinatangulia kwanza imani. Ikishatangulia imani, kinafata kumwamini Mungu.
Subiri kwanza, mtumishi wa Bwana, tunataka tuweke vizuri kabisa, tusitoke kwenye mada yetu.
Amen.
Sawa?
Amena.
Mtu aliyeokoka yoyote ya kibibilia ana roho tayari, sababu huwezi kuokoka bila Roho Mtakatifu kuingia ndani. Sawa?
Amena.
Sasa kuwa naye na kujazwa ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Je, huyu ambaye anaye lakini hajajazwa, Roho hawezi kumuongoza?
Okay.
Tuseme ndio au hapana?
Amen. Mimi nasema, nimesema hapana.
Hawezi kuongozwa.
Hawezi kuongozwa na Roho.
Hajajaa lakini anaye, hawezi.
Hajajaa, maanake hajajaa lakini anaye. Kwa sababu gani? Kuna mashindano ya watu wawili kati ya mwili na Roho. Manake kama Roho Mtakatifu hajajaa ndani yako, manake utaongozwa na mwili, kwa sababu yule hakufurika ndani yako. Na maana tunaposema kukua kiroho, manake tunayafisha matendo ya mwili ili Roho Mtakatifu ajae ndani yetu, ili kunapokuwa na maamuzi kati ya mwili na Roho, Roho Mtakatifu ndo atuongoze.
Samahani mtumishi wa Mungu, naweza nikakuuliza maswali fulani lakini bado atatusaidia walimu, magumu kidogo.
Amina.
Unajua moja ya kanisa la watu ambao walijazwa sana Roho Mtakatifu akawa ananena kwa lugha ni kanisa la Korinto. Na walikuwa na mashindano mpaka ya kunena kwa lugha. Kwa nini?
Amina.
Kwa sababu walitamani kujaa nini? Roho. Lakini ndo kanisa hilo hilo ambalo Paulo anasema siwezi kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni. Roho alikuwa naye, lakini anasema siwezi kusema nanyi kama watu wa tabia ya rohoni. Sasa kama ni kujaa tu Roho Mtakatifu peke yake, kwa nini bado Paulo anawaonea hawa watu ambao, wewe soma kwenye nyaraka za Paulo, kanisa ambalo linafundishwa vizuri kwenye mambo ya karama za rohoni ni kanisa la Korinto. Maana yake watu walijaa Roho. Lakini pia kanisa ambalo lilikuwa na tabia nyingi za kidunia kanisa la Korinto. Moja ya tabia Paulo anasema kuna mtu alikuwa analala mtoto wa baba na ni mke wa baba yake. Inawezekana alikuwa ni mke mdogo lakini jamaa akaondoka naye. Lakini hawa ndio kanisa linalotolewa kielelezo. Mafundisho mengi ya karama na huduma yanatoka kwenye Wakorinto. Sasa ndo hapo tunataka tujue mtu huyo ambaye hajajaa Roho hawezi kuongozwa na Roho, na kama tu akijaa anaweza kuongozwa na Roho, kwa nini Wakorinto walikuwa na matatizo mengi kiasi hiki? Ya lazima brain yetu ifunguke, tuone uwanja mpana. Kuna mkono kule nyuma kabisa kwa mama.
Nataka nisaidie. Nimeenda, nimeomba mji.
Amina, asante. Asante mwalimu, swali lako ni zuri. Mtu ambaye amempokea Roho Mtakatifu anaongozwa na Roho. Shida inatokea wapi? Hana uwezo au hajajizoeza, kwa sababu kuna open space. Hey. Kuna namna ambavyo bado hapajajaa. Kwa hiyo atakuwa anaongozwa kwa sababu alikotoka anakataa au hawezi. Ndio maana unakuta mtu ameokoka, amempokea Roho Mtakatifu, lakini bado kuna siku anadondoka, anainuka tena, kwa sababu anakuwa anapata ule uzoefu wa kumsikiliza Mungu, anasikia ila anashindwa kukubali na kuitii ile sauti ya Mungu. Akijazwa, yani nikijazwa sina option, na kuwa ile nguvu ndio inanitembeza. Hapo ndio kuna tofauti. Kama nimejibu swali lako uliouliza mwanzo. Asante.
Amen. Asante jamani kwa majibu mazuri. Kuna mkono mwingine karibu kule nyuma. Jamani, tutafikia conclusion tu. Na ndio uzuri wa kujifunza, na hasa kujifunza kwa majadiliano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza tuangalie tofauti ya mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu kama alivyosema mama mchungaji, ni mtu ambaye anakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kama ulivyochukulia mfano wa wale ng'ombe wanaokuwa wanalima, wanafungiwa nira, na ili alime vizuri lazima akubali ile nira imuongoze.
Kama asipokubali, utakuta yule mkulima ukienda kukagua lile shamba unakuta kuna viraka, kama kuna ng'ombe mmoja ambaye anakuwa akubali kuongozwa na ile nira. Sasa tukizungumzia mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu, lazima anakuwa ameweza kuyashinda matendo ya mwili, kama kweli amejaa Roho Mtakatifu, kwa sababu tunaangalia Petro alikuwa ni mtu muoga na muongo before hajajazwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana mchangiaji wa kwanza alisema kwamba Yesu alivyopaa mbinguni aliwaambia msitoke kwanza Yerusalemu. Kwa nini? Kuna siku Yesu aliwavuvia Roho Mtakatifu, aliwavuvia tu. Ndio ile kwamba unasema mtu akiwa ameokoka anapata uvuvio wa Roho Mtakatifu, sio kwamba anakuwa amejaa, anavuviwa tu nguvu kidogo ya kumuonesha tofauti ya kule alipokuwa na huku alipo.
Sio amejaa Roho, sawa.
Sasa ni yeye mwenyewe sasa kukaa katika mazingira, mchangiaji wa kwanza alikuwa amesema, ili sasa ajae. Ndio maana kina Petro na Yohana wale wanafunzi 12 waliambiwa msitoke Yerusalemu. Sasa hatuoni tena Petro baada ya kujaa kwamba kuna sehemu aliendelea kusema uongo, aliendelea kuwa mwoga. Petro alikuwa ni mwoga, ndio maana alimkana Yesu mara tatu. Lakini baada ya kujaa Roho Mtakatifu, yeye ndo alikuwa mhubiri wa kwanza kuwahubiria wale waliokuwa wanawaogopa habari za Yesu. Kwa hiyo tuangalie hiyo tofauti kwanza mwalimu, kwamba mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu aweze kuendelea kutenda matendo yale yale ya mwili, lazima aanze sasa kutenda matendo na lazima ayashinde, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anakuwa anamuongoza nini cha kufanya na nini ambacho sio cha kufanya.
Asante, subiri kidogo hapo kwako, tubaki kwako kidogo mwalimu. Napenda unavoelezea vizuri sana. Kuna kitu ambacho nafikiri kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, Paulo kuna kitu kama anakitambulisha hivi. Anasema sikusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni. Sasa kama mtu tu akishajazwa Roho Mtakatifu anapata tabia ya rohoni, alafu asema jambo la pili, kwa nini hakusema nene? Asema sikuwalisha chakula kigumu kwa sababu mlikuwa hamjakiweza, hata sasa hamkiwezi, naliwanywesha maziwa. Sasa unaweza ukajaa Roho lakini ukawa una tabia ambayo bado sio ya rohoni, unahitaji kunyweshwa maziwa. Hayo maziwa yalikuwa ni roho au kilikuwa ni kitu gani? Sababu kama issue tu hapa ni kujaa Roho, maana yake tutakubaliana kwamba hayo maziwa aliyokuwa anasema ilikuwa ni roho tu, kwa sababu roho ndo suluhisho peke yake.
Labda nikujibu hivi kwamba issue sio kujazwa na Roho. Issue unakubali kuongozwa na Roho.
Aha, sasa ili uongozi unatakiwa uongeze nini?
Unabidi uongeze usikivu wa kumsikiliza anachotaka ufanye na ambacho hataki ufanye. Kwa mfano umezungumzia hilo kanisa la ambao walikuwa wa Yes.
Wakorinto. Yeah.
Kuna mtu anaweza akawa anajazwa na Roho Mtakatifu, amejazwa kutokana na hataki kuongozwa na Roho Mtakatifu akaanza kuleta vurugu ndani ya kanisa. Sio, umenielewa eh? Tumeona watu wanaleta vurugu kupitia kujazwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Kuna hatua pia anavyojazwa na Roho Mtakatifu, lakini kuna tunda la Roho. Ukienda kwenye tunda la Roho unakuta kuna tawi moja pale au mbegu moja ya hilo tunda inaitwa kitu kiasi. Sasa unakuta katika hilo kanisa nalo ulisemea wewe, yamkini walijazwa na Roho Mtakatifu but walikosa mbegu ya lile tunda kiasi. Kwenye tunda la Roho kuna mbegu inaitwa kiasi. Walikosa kiasi. Kwa kwanza ndio unakuta mpaka kuna mashindano wanasema ya kunena. Petro akaona hawa watu, nani Paulo akaona hawa watu bado. Si kama nimejibu.
Okay, asante. Kuna mikono mingi. Ngoja wale ambao hawajachangia watusaidie kuchangia, alafu tarudi kwa wale ambao wameshachangia. Kuna mikono miwili hapa katikati. Naweza tukaanza na mmoja tukaenda wa pili, alafu tarudi kwa Nixon. Naona darasa linachangamka.
Bwana Yesu asifiwe.
Kumbe kuna na mwingine huko. Basi mko wengi sana. Haya, ngoja tupambane na dakika zetu zinakimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza naingia hapo.
Aha.
Mtu kujazwa na Roho Mtakatifu hapo.
Aha.
Mtu anaweza kuongozwa. Kwanza tuanze kujua kwamba Roho Mtakatifu anaweza akawa yupo kwa kila mtu ambaye amejazwa na ambaye hajajazwa. Kujazwa ni kitu kingine na Roho Mtakatifu ni kitu kingine. Yeye yupo kwa kila mtu.
Okay.
Kwa hiyo kusema kwamba kuongozwa na Roho Mtakatifu itategemea mtu mwenyewe hata kama hajajazwa. Kwanza ni yeye mtu mwenyewe akubali kumsikiliza Roho Mtakatifu, amtii na hachanganue kama hicho kitu anachokisikia ndani yake ni sahihi. Pia hilo swala kwamba unaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akaongozwa na Roho Mtakatifu hata kama hajajazwa.
Amen. Hata kama hajajazwa lakini anaye. Kwa sababu ni Roho Mtakatifu, ni Mungu, anaweza kumuongoza.
Ndiyo, ndo maana anaweza kumuongoza. Ndio maana kuna watu hawajaokoka lakini hawapo kwenye yale matendo ya ovyo ovyo, ni kwa sababu ni anakubali kuongozwa na ile kitu ambacho anaamini kwamba ni sahihi na anatii ile amri ambayo ni sahihi ndani yake.
Hapo mgogoro mwingine umeingia. Sasa huo ngoja kwanza tuache kidogo mgogoro. Twende tupate mawazo ya wale wawili. Kuna mgogoro mwingine ulishaanza, sasa itabidi tuache kwanza ili tubaki kwenye reli. Karibu mtumishi wa Bwana.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ami kwanza naungana na wale walioanza kwamba ili uongozwe na Roho Mtakatifu lazima uwe umejazwa. Alafu ukishajazwa, kwa sababu Roho Mtakatifu ni kama mgeni ameingia nyumbani kwako. Kwa hiyo anaweza akawa amekaa sebuleni huko jikoni unaendelea na mambo mengine.
Anakuwa kama mgeni.
Kwa hiyo kingine ambacho kinahitajika ni ushirika wako wewe na Roho Mtakatifu.
Okay.
Hicho ndio kitatoa access ya kukuongoza. Uwe na ushirika mzuri na Roho Mtakatifu.
Sasa wewe ushirika unaweza ukashirikiana naye vipi yani mpaka useme hapa nashirikiana naye, hapa nimemwacha sebleni tu niko busy na mambo yangu?
Ushirika na Roho Mtakatifu unapata wakati unasoma neno, anazidi kukuongoza, unaomba, anazidi kuwa karibu na wewe. Hapo ndo unampa access ya kukuongoza katika maisha yako.
Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa na roho lakini usiwe na access ya kuongoza kama huna neno la Mungu.
Yaani ukawa umemweka tu ni kama mgeni amekaa tu sebuleni, unaenda mambo yako mengine. Umshirikishi vitu yani. Sure.
Umshirikishi vitu vyake.
Unafanya tu ili mradi.
Jamani, humu ndani kuna watu humu. Amen. Kuna mkono mwingine kwa jirani pale. Alafu mikono inaongezeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya, ngoja tukimbie kimbie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naona tofauti hapo kati ya mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu na yule ambaye ana Roho Mtakatifu.
Aha.
Huyu ambaye ana Roho Mtakatifu lakini hajajazwa Roho Mtakatifu, naweza nikasema wote wataongozwa na Roho Mtakatifu, lakini inapokuja tofauti, kuna nyakati ambazo huyu mtu ambaye ana Roho Mtakatifu lakini hajajazwa Roho Mtakatifu, kuna nyakati ambazo atashindwa kuzipita kulingana na hajajazwa Roho Mtakatifu. Nitatolea mfano kwa upande wa wanafunzi. Najua ndani kuna wanafunzi wengi. Kuna mwanafunzi ambaye ana uwezo darasani wa kufaulu mtihani vizuri, na kuna mwanafunzi ambaye anafaulu pia lakini hafaulu vizuri.
Kwa yule aliyejazwa Roho Mtakatifu ndo anafaulu vizuri.
Ndio yule ambaye anafaulu vizuri
Yule ambaye hafaulu vizuri ana Roho tu Mtakatifu.
ana Roho Mtakatifu. Sasa inapokuja tofauti hapo, mtu ambaye anafaulu vizuri, natolea mfano, huyu anapata 1, huyu anapata 2. Maana yake kuna maswali mengine ambaye huyu ana uwezo mzuri wa kupata 1 ataweza kuyafanya, lakini huyu ambaye anaweza kupata 2 kuna maswali mengine hataweza kuyafanya. Hasa huyu ambaye anapata 2 anahitaji, kuna mambo mawili, anahitaji kupata mtu ambaye atampush kufika kupata 1, au yeye mwenyewe akubali kwamba sasa hivi natumia njia hii na hii ili nifikie pale ambapo amefikia mwenzangu. Sasa tunakuja kwenye upande huu sasa ambao mtu amejazwa Roho Mtakatifu na ambaye ana Roho Mtakatifu. Huyo ambaye ana Roho Mtakatifu anahitaji yeye mwenyewe pia ajitambue kwamba niko katika nafasi gani, au anahitaji mtu ambaye ni kama watumishi wa Mungu kwamba huyu mtu inabidi tumsaidie hapa na hapa, au ili ajazwe Roho Mtakatifu aende sawa sana na huyu ambaye ana Roho Mtakatifu.
Ili na yeye afaulu apate wane.
Yeah.
Asante sana. Sasa naombeni kidogo kwa sababu ya muda jamani wapendwa. Nataka tumebakia nafikiri dakika 5, labda kama mchungaji atatuongeza dakika. Lakini nataka tuweze kukimbia tu kidogo, hasa wale wenye msimamo wa roho. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mawili ambayo tunatakiwa tuyafahamu. Kuna neno kuvuviwa na kuna neno kujazwa. Ni vitu vile ambavyo ni tofauti, kwamba uvuvio huwa huja, yani partial, kwamba unapokuwa umekubali kwamba Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, sio kwamba unakuwa na Kujazwa kwa Roho Mtakatifu.
Sawa. Wokovu. Ila unavuviwa.
Kuna wakati unavuviwa. Maana halisi ya kuvuviwa ni Roho Mtakatifu kuwa partial. Means kwamba unakuwa ni mtenda, yani kwa mfano Roho Mtakatifu anakuwa na ule uwezo wa kukuongoza kwamba hiki kitu ni kibaya. Sasa ni maamuzi yako wewe. Kuna wakati watu tunasikia sauti ya Mungu, Roho Mtakatifu anatuambia hiki kitu ni kibaya, lakini tunakataa kukubaliana na nini? Na ule ukweli ambao umo ndani yetu, tunaenda pembeni. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, kuna wakati sasa Roho Mtakatifu unahitaji kuwa naye ajae. Ili ajae ni kukubali kuachana na yote ya dunia, yote ya dunia. Na
Kwa kama hujakubali kuachana hajai.
hapana, hujanielewa.
Anakaa tu yuko nusu nusu, robo, robo tatu.
No, hujanielewa.
Asante. Nimekuelewa. Yaani tunakuelewa vizuri.
Kwa ajili ya muda nafikiri si Nixon alikuwa anataka kujibu, lakini nafikiri kuna tatizo hapa la maneno.
Yeah. Ya Roho Mtakatifu.
Hiyo isipotatuliwa hiyo, utakuwa na mjadala ambao hauishi. Kujazwa Roho Mtakatifu hakuna uhusiano wowote kabisa na tabia za mwilini. Mtu anaweza akajaa Roho Mtakatifu akawa mtumishi mzuri kabisa, amejaa Roho Mtakatifu bado ni mwizi, ni mnyang'anyi. Wako wengi tu. Kwa sababu kujaa Roho Mtakatifu ni kitu kingine mtu hakipati kwa sababu yeye ni mtakatifu. No. Hiyo naomba tuielewe. Kujaa Roho Mtakatifu ni sawa tuna mtu ambaye anayeokoka, Roho Mtakatifu akaingia ndani yake. Unaona kuna misamiati kibao hapa inapita hapo. Lakini kujaa Roho Mtakatifu ni kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu anapokuwepo hapa, hata miongoni mwetu hapa yuko Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba atakuwa kati yenu, atakuwa ndani yenu na atakuwa juu yenu. Mambo mangapi? Matatu. Sasa havina uhusiano na matendo ya mtu. Sawa? Havina uhusiano kabisa na matendo ya mtu. Yaani mtu anaweza akawa amejaa Roho Mtakatifu mpaka tena akisimama hapa safi kabisa. Sawa? Kwa sababu hayo mambo ni kipawa ambacho mtu Mungu anampa. Kujaa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya utumishi. Ni kweli kama mtu atakuwa mwangalifu kwamba mimi nimejaa Roho Mtakatifu, atatumia ile nguvu ya Roho Mtakatifu kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Lakini hiyo ni hiari. Ndio maana hii tafsiri ya TKU inasema hivi, ishini kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maana yake havina uhusiano kabisa mtu awe na Roho Mtakatifu kwa sababu ya kuokoka, awe amejaa, wote ni safi mbele za Mungu, kwa sababu huyu mwingine atakuwa na tofauti kwenye utumishi. Roho Mtakatifu anakuwa juu yako kwa ajili ya kukupa wewe nguvu ya kiutumishi. Huyo wanayemnukuru nani? Petro alifanya vituko. Ukienda Bible school utaona alifanya vituko pamoja kwamba alikuwa amejaza, mpaka alikimbia. Bwana akamrudisha mwenyewe tena, akaambia unataka mara ya pili? Ndio akakubali kwenda kusulubiwa kichwa juu miguu juu, lakini alikimbia akiwa amefanya mambo makubwa sana, ikiwa pamoja na hiyo inayozungumzwa ile siku ya Pentecost. Bado huyu jamaa alikuwa na mambo yake, na kama mnakumbuka wasomaji vizuri, huyu mtu aendelea kuwa na unafiki. Paulo alimkemea mbele ya watu. Sasa kama Roho Mtakatifu hapo. Kwa hiyo naomba tu hivi vitu tusichanganye kujaa Roho Mtakatifu na kujaa matendo ya Roho Mtakatifu. Nafikiri kinachozungumziwa hapa ni kujaa matendo ya Roho Mtakatifu yanayotokana mtu kukubali kutii uongozi wake. Ni tofauti na ile ambayo mchungaji wewe unaoifahamu ya kujaa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi. Petro akijaa Roho Mtakatifu akamwambia mtu nyamaza. Hiyo ni kitu kingine, havina uhusiano kabisa na tabia za mwilini huko. Tabia za mwilini ni kwako wewe mwenyewe uamue. Inatokana na wewe mwenyewe uamuzi ulio nao. Lakini nyingine, Roho Mtakatifu akaamua kukutumia kwa kitu fulani, anakutumia. Uwezo ukasema kwa sababu mimi ni mtakatifu sana, Roho Mtakatifu atanitumia leo kufufua watu. Hakuna, yeye ndivyo. Ni kama atakavyo yeye. Lakini masuala ya tabia za mwilini, hiyo lazima ukomae mwenyewe. Yaani lazima ukomae mwenyewe. Ndio ukweli wenyewe. Ila kadri unavyokomaa mwenyewe utajaa matendo ya Roho Mtakatifu. Kuna matendo ya Roho Mtakatifu, halafu kuna Roho Mtakatifu mwenyewe. Akijaa ndani yako, kiwete pale atasimama. Kuna watu wanafufua viwete halafu bado ni waongo.
Sisi tunaona watu wa Mungu vizuri. Na watu wengi unakuta hasa mabinti wanaenda kwa manabii na nini hivi, anajua yule mtu uko salama. Masuala ya tabia ni zingine. Kuna watumishi wa Mungu wengi wamefanya vituko vingi sana hapa, lakini bado ananena kwa lugha. Sijui mnaelewa watu wa Mungu vizuri. Kujaa Roho Mtakatifu peke yake haibadilishi tabia za mtu. Tabia za mtu zinabadilishwa kama vile tunavyojifunza hapa, kwa kubali kuongozwa. Ujaze yale matendo ya Roho Mtakatifu yajae. Kama mnazungumza kujaa Roho Mtakatifu kwa maana kujaa matendo ya Roho Mtakatifu 100%. Lakini kama mnaongea kujaa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kipawa, mbona hawa jamaa wa Korinto ambao tunasema ndo wao walikuwa shughuli pevu, waongo, wazinzi, mpaka mtu anaenda kuchukua mke baba yake, maana nafikiri mama mdogo huyo. Kwa hiyo anachukua mke baba yake kabisa, amejaa Roho Mtakatifu huyo mtu, ananena kwa lugha vizuri. Maana ishara ya kwanza kwamba mtu amejaa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Jamani, hamjawahi kuona watu wananena kwa lugha alafu baadaye anakutapeli?
Amen. Naamini muda wetu sasa umeisha. Mjadala wetu ulishanoga sana, na hasa mchungaji ashaokoleza vijana. Sasa naona tu vidole kama Chadema, lakini tuwape dakika 5. Yeah. Haya. Ngoja twende kwa Nixon. Nixon, naona bado kuna kitu kina karibu, mtumishi wa Bwana.
Kwanza mimi nampenda sana baba yangu. Makofi kwa baba yetu jamani.
Amen.
Ni mwalimu wangu sana, ananisaidia mno. Kwa hiyo nauliza ili azidi kunisaidia. Na kitu ambacho mchungaji wangu Peter Matthew Asher umesema ni vitu gani ambavyo mtu ataongozwa na Roho Mtakatifu. Mimi sijasema kujazwa nikasema complete, nimesema cha kwanza. Kwa hiyo nilifikiri watataja cha pili, cha tatu, ila nilivyotaja cha kwanza ndo kikaleta maswali mengine. Dakika ni 5. Kujazwa Roho Mtakatifu, baba, kitu kinaitwa kujazwa. Cha pili ni kukaa. Kwa sababu Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27, naomba nisimame. Anasema hivi, yale mafuta mliopewa yanakaa ndani yenu. Kwa hiyo kwa ajili ya kazi ni mafuta yanayokuja juu ya mtu. Kuna upako juu ya mtu ni kwa ajili ya miujiza kufanyaje, ila kuna nguvu inayokaa ndani. Kuna mafuta ile Roho Bwana yupo juu yangu, lakini pia kuna mafuta yanayokaa ndani ya mtu. Ile juu yangu ni ili kuwatangazia maskini habari njema, kuacha huru waliosetwa, mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hiyo ni kwa ajili ya matangazo. Lakini mafuta ya ndani ni kwa ajili yako. Kwa hiyo neno kukaa, nitataja vitu viwili. Kuna tofauti kati ya karama za Roho na tunda la Roho. Karama ni kama maua mnayoyaona hapo mbele. Hivyo ni vivutio. Hayo maua kuyatengeneza ni ndani ya siku chache mno. Yaani mtaalamu anaweza kutengeneza tokea asubuhi mpaka jioni amekuletea maua. Ila tunda ni kupanda mbegu, ni kumwagilia, ni kupruni, ni kutunza mpaka mti umetoa tunda, ni muda wa kutosha. Hiyo ndio inaitwa kaeni. Hapo naomba pakae vizuri. Kwa hiyo kukaa katika mafuta ya Roho Mtakatifu ulipopandwa lazima ujengwe, ufundishwe. Kwa sababu Wakorinto hawa walipokea karama za Roho ambazo ukija kwenye Wagalatia huku wazungumzii karama, anazungumzia tunda. Tunda inatokana na mbegu inayotoka kwenye mmea. Mmea lazima ukae kwenye mchakato. Kama hapa tumekuja kwenye maombi, tulikuwa tunaombea tabia, tunaombea mwenendo. Hiyo ni kukaa. Neno kukaa ni kudumu katika maelekezo, na tunda la Roho sio kitu kinachotokea kwa siku moja. Tunda la Roho linatokea kwa sababu umekaa, umepaliliwa, umemwagiliwa. Kuna mimea inaishi nje, imenyeshewa na mvua, imepigwa na upepo, mpaka embe linatokea. Ni mchakato wa muda mrefu. Ila karama, vipawa, kutoa pepo ni sawasawa nayo maua unayoyaona hapo. Tukileta mwembe bandia unaweza ukautengeneza ndani ya siku moja na ukaonekana mwembe. Hizo ni karama na hazitamuingiza mtu mbinguni, kwa sababu hata siku ya mwisho watakuja wanasema kwa jina lako tulitoa pepo. Baba amesema vizuri, hayo ni mafuta juu ya mtu. Lakini Roho Mtakatifu wa kukaa ndani uliyejazwa, Biblia inasema kaeni katika yale mafuta. Neno kukaa ni kudumu katika fundisho na kudumu katika yale maelekezo. Hilo sio tukio la siku moja.
Nakuja Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17. Anasema Roho hushindana na mwili. Pale roho iliyoandikwa ni herufi kubwa, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kushindana na mwili, ukikaa katika Roho Mtakatifu, ghafla vile vitu vya ndani vilivyokuwa vinakuongoza vinaanza kufa, tabia za mwili, matendo ya mwili. Lakini karama za Roho Mtakatifu zinaweza zikawa zina flow, mtu anazini na pepo anatoka, mtu anafanya takataka zote hizo na pepo anatoka, ni mafuta yaliyopo juu, lakini yale ya ndani ni yanayokaa ndani kutengeneza tabia ambayo ni tunda la Roho. Kwa hiyo kuna kweli Baba ameisema karama za Roho ni juu ya mtu, tunda la Roho ni ndani, na Biblia inasema kaeni. Mwisho kabisa ni Yohana sura ya 15. Yesu aliposema mimi ni mzabibu, Baba ni mkulima, ninyi ni matawi, kaeni ndani yangu. Lile tawi linalokaa ndani ya mzabibu linazaa sana, kwa sababu pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Kwa hiyo kuzaa matunda ni kukaa, karama ni kupokea kile kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wasinichanganyie kipawa na mimi namshukuru Baba amenisaidia, maana wangenipiga mawe.
Amen. Ndio maana tuko chini ya mawakili na watunzaji. Unajua viongozi wetu wanaitwa mawakili na watunzaji. Usipojua mambo utachanganya. Mama tutampa nafasi ya upendeleo mama. Ana mama ana jambo la kumalizia. Na mama akimaliza mjadala utakuwa unahitimika. Inaonekana hili somo linahitaji muda mzee.
Asante. Asante mchungaji mwalimu. Nina swali dogo kutoka kwenye darasa elekezi kwamba dhana kuu hapo inasema ukuaji wa kiroho.
Ndio.
Kutoka kwenye majadiliano haya yana nguvu sana. Nataka tupate picha kwamba sasa sisi mnataka tukue kuelekea wapi? Kutoka kwenye maelekezo hayo yote, nyinyi mnataka sisi tukue kuelekea wapi? Kwa sababu sisi ni darasa. Kutoka kwenye maelezo hayo yote mnataka tukue kuelekea wapi? Tunataka kukua, tuko tayari kukua. Hebu mtuelekeze sasa tukue kuelekea wapi?
Amen. Ngoja mimi nitatoa mchango wangu afu nitamwachia mzee amalize, tunamaliza. Mimi kama ndio maana nilikuwa na maswali A, B na C. Pamoja na Roho Mtakatifu, lakini kuna kitu kinaitwa neno la Mungu. Ndio maana tunapojifunza hapa hatujajifunza sana roho, tumejifunza sana neno. Neno la Mungu ndo linafunua tabia zetu ambazo bado zina udhaifu hata kama tumejaa Roho. Sasa tunaposema kukua, ni maana yake ni kile kiwango cha sisi kuanza kupokea maarifa ya kimungu kutoka kwenye neno na kuanza kumruhusu Roho atuongoze kwenda kwenye neno. Roho yuko hana shida, Roho amejaa hana shida, ila neno la Mungu, Roho Mtakatifu hawezi kutuongoza nje ya neno la Mungu. Sisi hatuwezi kusema ni wa kiroho kama hatuna tabia ambazo neno la Mungu linasema. Tunaposema tumekuwa kiroho ni pale ambapo tunaweza kuishi tabia ambazo neno la Mungu linasema. Mfano, Mungu asema tusamehe, lazima tunaposema tunakuwa kiroho tunaonyesha tabia ya kusamehe. Neno la Mungu linasema tuombe na tuagiza. Kuonyesha kweli tumeanza kukua, lazima tuwe tunawajibika kwenye kuomba, kutoa, hali kadhalika na hivyo. Kwa tunaposema ukuaji ni hayo maarifa na kuanza kutembea kwenye maarifa. Ku apply maarifa ndo kunafunua ukuaji. Karibu baba.
Amen. Nafikiri swali anasema anataka tukue kuelekea wapi? Kuelekea kwenye kumjua zaidi Mungu na kuelekea kwenye kutenda maagizo yake au kutii pasipo kutumia jasho kubwa sana. Kuna binti yangu moja hapa alisema kwamba hata kama mtu hajajazwa Roho Mtakatifu anaweza kutenda. Huyu mtu anafanya hayo mambo kwa nguvu zake. Siku likitokea la kutokea, unasema huyu mtu ni mpole. Hey! Kumbe kuna kakitu fulani kamefichwa kwa sababu kako ndani, kanasubiria tu kitu fulani. Utamuona huyo, jamani, mbona alikuwa mpole, mbona akaamua kwenda kujimaliza, kaamua kwenda kujirefutisha. Hata alikuwa haelekei, kwa sababu ndani yake nguvu ya dhambi bado ipo. Nguvu ya dhambi inaondolewa pale mtu anapomkiri Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anaingia wapi? Ndani yake. Sasa tunafundishwa ili kusudi ukuaji wetu sisi tuweze kuyatii maagizo yote ya Mungu pasipo kutumia nguvu nyingi sana. Ehe, yani hivyo.
Kwa kumruhusu Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu arekebishe tabia yetu, kwa sababu unajua kama haijarekebishwa utatumia nguvu nyingi sana kupambana na uongo. Lakini kama Roho Mtakatifu umemruhusu, ameingia, amefanyia mchakato, amemaliza ile kitu, itakuwa rahisi kwako wewe kutii, itakuwa rahisi kwako wewe kutosema uongo. Utaka kusema uongo, Roho Mtakatifu anakuambia mbona hiyo shughuli tulishaishughulikia. Lakini bado kama ipo, siku zote Roho Mtakatifu atapingana na matendo ya mwili. Kutakuwa kuna fight. Acha, lakini matendo ya mwili kwa sababu yapo yatakuwa yanashindana. Na sisi tunataka wewe ukue kiroho. Roho Mtakatifu akisema unatii. Roho Mtakatifu anasema kwa sababu yuko wapi jamani? Ndani yetu. Mwinjilisti hapo, mtumishi wa Mungu hapo Nixon ameeleza vizuri sana. Anapokuwa ndani yetu kuna kazi anazofanya. Anapokuwa juu yetu kuna kazi ambazo anafanya. Anapokuwa miongoni mwetu kuna kazi ambazo anazifanya. Yaani hapo Roho Mtakatifu kila mahali alipo ana kazi yake ya kufanya. Anapokuwa ndani yetu ndio hiyo, kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa watoto wa Mungu kweli kweli, wenye tabia za kimungu kweli kweli. Na sisi tunataka mwaka huu, hata kama hautaisha hapo katikati hapo, watu waweze wakisikia habari fulani, ile habari inakuwa na nguvu kuliko tabia za kidunia. Lakini sasa hivi hapa sisi ni mashahidi. Kuna jambo la kidunia hapo, nilikuwa namchekesha Pastor Paulo hapa kwamba kuna mechi kali ya Yanga sina nani yule mwingine MC nani sio yule. Je, watu wapi watapata, wataona nini? Uthamani wapi? Wataacha kweli? Wasema leo ni muda wa maombi. Yaani maombi ile yatakuwa na nguvu dhidi ya kuangalia mechi. Sasa hicho ndio ambacho tunachokitaka, kwamba mambo ya Mungu yawe na nguvu zaidi ya mambo ya dunia. Huko ndio tunataka sisi tufike, tuelekee huko. Roho Mtakatifu akituambia kusiwe na uzito wa kupambana, yani mpaka unafika hapa huko hoi. Hapana. Useme hili jambo halifai, hili la Mungu ndio linafaa zaidi. Hapo ndio tunataka tufike hapo.
Amen jamani. Na mimi tumehitimisha vizuri. Nikaribishe sasa mchungaji wetu kwa niaba ya Pastor Paul. Nawashukuru sana kwa kuwa na mijadala mizuri. Nitampa taarifa kazi imeenda vizuri. Mungu atubariki sote na Mungu atubariki sana sana. Asante baba, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Wale waliokuja ibada ya kwanza ndio naomba mnyoshe mikono. Wale waliokuja ibada ya pili naomba mtulie. Na niwape ushauri wale waliokuja ibada ya kwanza wakuta kipindi cha sifa kimeendelea sana, kimekaribia karibu na mwishoni. Baki umwabudu Mungu ili ushiriki ibada kamili. Baki kidogo umwabudu Mungu, umsifu Mungu, alafu baadaye unaweza.